Katika faida ya kumswalia Mtume, Jibrilu alayhi salatu wassalam alimwendea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jibrilu alimwendea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ewe Mtume, yeyote pahala popote atakaye kutakia rehema wewe, atakaye kuswalia wewe tena mara 10 tu, mimi nachukua dhamana siku hiyo, amuruhu ala sirati, ntamvusha kunako sirati. Huko kuna sirati, ni njia nyembamba, ni njia inateleza. Kwa hiyo hali kama hiyo hapapitiki hapo. Lakini Jibrilu alayhi salatu wassalamu akachukua dhamana, akamwambia Mtume, yeyote atakayekuswalia wewe kisha mara 10, mimi nitamvusha siku hiyo, nitamshika mkono hasa. Kisha akaenda Israfil. Alipofika malaika huyo akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, atakaye kuswalia wewe mara 10, mimi nitakuja mnyesha maji kunako hodhi lako. Kuna hodhi la Mtume huko. Hodhi hilo Israfili kachukua dhamana, tutapewa maji wewe na mimi na yule. Kisha akaja Israfil, kuna Jibril, Israfil, Mikail. Akaenda Mikail. Mikail akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, yeyote atakayechukua nafasi yake akakuswalia wewe mara 10, basi mimi nitasujudi, nitaporomoka nisujudi hapo, sitonyanyua kichwa changu mpaka nihakikishe akasamehewa huyo ambaye anakuswalia wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wa mwisho akaenda Azrail. Azrail alipofika kwa Mtume akamwambia, yeyote atakaye kuswalia wewe mara 10, mimi nitamtoa roho yake birifqin, kwa upole kabisa, kama qabadtu al-anbiya, kama ninavyotoa roho za mitume ndivyo nitakavyotoa roho kwa mtu yule ambaye anakuswalia wewe mara 10. Ndugu Waislamu, tuko hapa kunako madrasa Kulaten. Lengo hasa ni kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ukaja ukasinzia, faida hii unaweza ukaikosa. Kwa haya machache situendelea sana, nadhani nsije nikateleza, kwa sababu wengine hawataki masala haya tena, wana maneno wanasema, lakini siyasemi, yanatuudhi. Wanasema hivi kwamba madarasa yoyote yanayosoma maulidi wasipelekwe watoto. Maulidi ni sira ya Mtume, ni mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama hutaki kataa tu, usitangaze hivyo, tutakuuliza, hutokuwa na hoja. Ndugu Waislamu, kwa haya machache nasema watu wamswalie Mtume, na faida ni hiyo, na nyingi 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 ambazo zitakujaelezwa na zimeelezwa ni vijana wetu hapa, watoto wetu tuliowazaa sisi wenyewe. Wakina mama wamekuja jioni na leo wako tena pale kwa ajili ya kutaka faida ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kasema kijana kasoma hadithi hapa kwamba Mtume Muhammad amesema, yule ambaye umati wangu wote yadkhuluna aljanna, utaingia kunako janna, illa man aba, isipokuwa yule ambaye hataki tu. Ni nani? Ni yule na yule. Wanaokataa ni wale na wale, wanaokubali ni sisi. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.